Tumeona hasa mwenye mitandao za kijamii kuna watu wamekuwa wakilalamika wakisema kuna kama huu niko nafanyika, wamekuwa wakiandikishwa wanafunzi ambao si kosa ila walio chini ya miaka 18 katika daftari ili kwa Kawe limejitokeza. Na je, labda tuhuma kama hizi ni za kweli?
Hayo ni mashaka yanayowapitia. Kitu kama hicho hakipo. Na ndio maana naweza nikauliza swali, wewe ukiniangalia mimi nina miaka mingapi?
Kama miaka 50.
Miaka 50. Mimi nikikwambia miaka 64 utakubali?
Ni ngumu.
Ushahidi ninao. Huwa Ikia. Toka mwaka gani?
Ni kweli. Ni kweli 1960.
Miaka 60. Nimezaliwa huko nyuma. Lakini ukiniona bado nipo kwenye kumi bora. Kwa hiyo huwezi ukanihukumu umri wangu ukahesabu kama wewe mimi nina miaka 50 kama ulivyonihesabia. Sasa kuna mtu mwingine unaweza ukamuona ukadhani kwamba huyu umri wake ni mdogo, mkubwa au ni mdogo.
Ni mkubwa au mdogo?
Kwa hiyo kwa Kawe kitu kama hicho hakipo. Hayo ni mashaka inayowajia.
Mashaka. Aha.
Lakini katika msafara mashaka ni muhimu, lakini kitu kama hicho hakipo.
Mheshimiwa Rais alitangaza siku ya uchaguzi tarehe 27 itakuwa ni siku ya mapumziko. Pengine imeweza kuwa chacha kuongeza hamasa ya watu kujiandikisha ili jinsi ambayo itafika.
Akasema hivi, siku hiyo ndugu zangu tupumzike, tukatoe maamuzi, tukawachague viongozi tunaowataka wa serikali ya mtaa, kwa sababu ndio tunakoanzia mambo yetu.
Wa serikali ya mtaa.
Hapo tunaposikia mama anapiga mwingi.
Mambo ya
Amekwenda kwenye nyuso za watu wanaoona kwenye macho madogo kama ya kwangu, aseme naam, mama ndiyo huyu.
Mama ndiyo huyu.
Mama ndiyo huyu.
Unawaambia nini wa ambao bado hawajajiandikisha ndani ya mtaa?
Na ninachowaambia wale wote wasiojiandikisha waende wakajiandikishe, kwa sababu hatima ya uongozi ipo kwenye mikono yao. Wanapoendelea kukaa nyuma, kukaa nyumbani, wakadhani kwamba wakifanya hivyo ndio maamuzi, bado hajawa maamuzi.
Tutegemee kuona na wewe pia unachukua fomu.
Mimi nachukua fomu, natetea nafasi yangu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu narudi.
Kila laheri.
Asante sana.
Asante sana. Mitaa, tunasema mitaa inaamua, na kweli leo tuko hapa ndani ya mtaa ya Ukwamani na wana Ukwamani wameamua. Kwa mujibu wa mjumbe hapa mzee Farah Mangandila John anasema kwamba watu wanajitokeza kwa wingi sana kujiandikisha mwenye daftari ya kudumu ya wapiga kura ya makazi. Wewe ambaye hujajiandikisha uko uliko, jitokeze ili uweze kuwa sehemu ya maamuzi kuchagua wale wa viongozi ambao tuko nao. Mitaa inaamua, amua sasa. MC Petit Mwana Bantu, niko hapa na kati ya Kawe kata na kati ya Ukwamani mtaa na kati ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Merci.
ST Bongo, nyumbani kwanza.